Watanzania wakielekea kwenye sikukuu za Pasaka na Idi, kitoweo chao kikubwa ni nyama. Pia ni walaji wakubwa wa nyama. Leo hii huko mtaa wa Kigogo Freshi, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, kuna mtu mmoja amekamatwa akiuza nyama ya mbwa nyakati za usiku. Wakiongea na Nyingi TV Online, wakazi wa mtaa huo walikuwa na haya ya kuelezea.
Jana akaja mida saa 8 hapo kwa jirani yangu baa.
Leo mimi niko hapa sasa kwa jirani yako.
Umeona, alipokuja mida saa 8 akaja kwa huyo akamwambia nauza kima 5,000.
Kwa nini?
Huyo akamlengesha kwangu. Kuja kwangu mimi nauza kima 5,000, nikamwambia subiri hapo hapo. Atakuja, kuna mtu anayekuja kununua. Nikapiga simu kwa mwenyekiti apatikane. Baada ya hapo tulivyoona nini, nikamwambia huyu bwana ndio nilimkamata juzi, ndio alinikimbia. Kwa hiyo cha muhimu mimi ikabidi nimpige chini ya ulinzi, nikatia kamba. Ndio nikamleta hapa na mbwa wake. Niwaambie wananchi wasikurupuke kuvamia vitu vinavyouzwa mtaani. Kama nyama ikiwa inauzwa kwenye ndoo au kwenye tenga wakanunua. Waende moja kwa moja buchani ambaye zilizopimwa na madokta. Wasikurupuke kula mishikaki inayopangwa mtaani wala nini. Waende mabuchani wachukue nyama au waende machinjioni wakachukue nyama wale. Lakini wasile nyama za kutembezwa.
Ndio maana nauza nyama nini? Nyama ya kima. Nyama ya kima. Nataka kutembeza wateja, wateja wanakata. Kwanza wateja wakimbia kimbia kwanza. Nikamwambia, nikamwita huyu, mudie. Hii kweli wewe ni kima kweli yule? Bali vitu mshike wewe. Njoo. Kwa tukafunga kamba pale juu. Nikampigia mwenyekiti, akawa patikani. Piga tena akawa patikaniki. Sasa tukamkuta tumlete hapa.
Mimi kweli nauzaga na hoteli zangu zipo Mafia tatu. Kwa hiyo kiufupi mimi nachukua hapa nasafirisha, natumiwa kama 500,000, 700,000 za kufanya biashara na mikuki mitatu na mbwa 50 wakuwa nafanyia kazi kama kuwindia nguruwe, kima, viboko. Hapa Dar es Salaam wateja wangu hapo Kariakoo. Ilikuwa saa 8 usiku, nimetoka nyumbani saa 7. Naelekea Buguruni kwa bibi yangu mzaa mama. Bahati nzuri nafika pale naulizia sigara, wakaniambia sijui nimewaibia vitu. Kambi yetu ya kijeshi JKT Ruvu. Hao wanasema nyama zao tamu, alafu nyama zao zinakuwa na mafuta. Ndio maana mara nyingi wanapenda kutumia kama wazungu, wa China. Lakini mimi watu nimewapunguzia, nimeambiwa nipe 5,000 kutokana nini? Sina nauli. Jua hilo, na mimi katika kusoma nimehifadhi misaafu mitatu. Lakini mimi sina budi, unajua utafutaji wa hela ni mgumu sana kwa sasa hivi.
Mtandao wake useme itakuwa wako wengi mtandao wanaojua. La kwanza. La pili, katika kanda yetu kuanzia Kigogo Fresh Pugu mpaka Chanika mwisho, sitaki kuona mshikaki wa 200 wala wa 100. Mshikaki uwe kwenye mabaya kuanzia 1000 au shilingi 500,000, lakini mshikaki ya 200 kuanzia Kigogo Fresh ya Pugu mpaka Chanika mwisho. Usiwepo mshikaki wa aina hiyo. Ikiwezekana wenyekiti wote wapigiane simu mpaka Chanika mwisho. Hivyo vitu visionekane. Tunawafahamu kwa kina kwamba wanatolea wapi. Yaani ikiwezekana wasipite kabisa, maana mabucha ni yapo, sehemu husika zimewekwa. Sabuni mkena lake jasiri kama hivi manake nini? Analisha jamii bila tofauti. Kuna aina ya nyama nyingi, kuna nyama za mbuzi, kuna nyama za ng'ombe, kuna kila aina ya samaki. Na wanawekewa na sehemu zao kabisa, buchari hapa la samaki la ng'ombe. Mambo gani wanayofanya?
Alafu ukizingatia ni mwezi wa mitukufu
Oya, hebu mtoeni bwana, mtakawe
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwaresma na kwa Ramadhani.
Na kwa lazima yenyewe inaisha tarehe.
Kwa majina naitwa Edwin Anatoli Kamgisha, mwenyekiti wa mtaa wa Kigogo Fresh A. Mnamo saa 10 usiku nimepigiwa simu na walinzi nikipewa habari kwamba kuna mtuhumiwa ambaye amekamatwa akitembeza nyama ya mbwa. Kwa kuwa na mimi nilikuwa nimetoka doria sio muda mrefu sana, tumezunguka na walinzi wangu, nikawaomba naomba nipumzike kwanza, ila naomba mhifadhi sehemu nzuri maeneo ya ofisini pale, baadaye nitamkuta ili tuangalie, niite na vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kuangalia ni jinsi gani binadamu Tulivyokosa ubinadamu. Baada ya kufika ofisini hapa nimekutana na kijana huyu na kujaribu kumhoji. Amesema biashara ameanza muda mrefu na mbwa huwa anawatoa Ruvu jeshini. Na kuangalia hii nyama kweli ni mbwa. Ni mbwa, na kwa jinsi alivyosema kwamba yeye ana mtandao mkubwa ambao anashirikiana nao. Kwa biashara hii ya mbwa ameweza kumjengea mama yake nyumba Chanika. Lakini pia nikamhoji anatokea wapi. Ameniambia anaishi Buguruni, lakini mama yake kwa sasa anaishi Chanika. Nikamhoji pia biashara hii huwa anaifanya muda gani? Akaniambia mimi huwa natembeza nyama usiku. Mida ya usiku kwa sababu ni mbwa. Baada ya hapo sasa nilikuwa naomba nataka niombe rai kwa wananchi wenzangu. Hata mimi yawezekana nilishawahi kula mbwa pasipo kutambua. Yawezekana nilishawahi kula nyama ya punda pasipo kutambua. Lakini kuna watu ambao ni watovu wa nidhamu. Serikali yetu sasa iliangalie hili kwa makini sana. Magonjwa ni mengi yanayosababishwa na wanyama pasipo kujua. Kuna vitu vinavyoitwa sambusa, kuna vitu vinavyoitwa mishkaki ya mia mia. Kwa mimi kwa kweli ndani ya mtaa wangu niombe tu wananchi wangu na niwaase tuachane na mishkaki, tuachane na mishkaki ya shilingi mia mia na kutokuangalia lazima tuangalie madhara yanayokuja baadaye baada ya kutumia vitu rahisi. Tuepukane na vitu rahisi. Ni bora ukanunua mshikaki wa shilingi 1000 ambao umethibitishwa, au ukanunua nyama robo kilo ukatengeneza mishikaki yako nyumbani. Lakini pia hapo hapo napinga sana ukatili unaofanywa na binadamu hawa kwa kuua mbwa. Unaenda kweli unawinda mbwa, unakata kichwa, unachinja, unakuja kutembeza kumuuzia binadamu mwenzako. Huu ni ukatili, ukatili mkubwa sana. Ndugu zangu, inauma sana. Ukimwangalia ni kijana ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kazi yoyote ile. Serikali yetu imetengeneza utandawazi, vijana wakopeshwe, vijana wapate ajira, kujiajiri. Masoko ni mengi, tuna soko letu Kigogo Fresh, tuna soko Buguruni. Ukiamka saa 10 usiku hata kupakua mizigo unapata riziki. Saa 5 na umerudi nyumbani. Na mimi pia niwaombe vijana wale ambao mnaiga tabia hii, kwa mtaa wa Kigogo Fresh kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu. Mmeona jinsi gani tulichokifanya leo. Huyu ataingia mikono salama, na serikali ichukue hatua kwa watu kama hawa. Amekamatwa na kidhibiti na anacho hapa. Kwa hiyo niombe tu serikali iendelee na jukumu lake la kukomesha hivi vitendo.